Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena. Na katika siku ya leo, katika video hii mtazamaji, tunakwenda kuangalia mti wa maajabu sana. Mti huu unafahamika kama mkia wa fisi. Mti huu ambao unauona hapo, mmea unauona hapo ndio unaofahamika kama mkia wa fisi. Mti huu au mmea huu una maajabu sana. Mtazamaji, mmea huu unapokuwa umefika usiku mwingi, basi mmea huu mara nyingi unakuwa hauonekani. Una maajabu haya, unaweza ukatoka kwa ajili ya kwenda kutaka kuangalia, basi unaweza usione na ukaona kabisa kwamba hakuna mti au hakuna mmea katika eneo hilo. Lakini sio mara zote ambao unakuwa hauonekani, isipokuwa kuna mara kadhaa ndio unakuwa hauonekani. Sasa tuachane na hayo masuala ya kuonekana ama kutokuonekana kwa mmea huu. Hebu twende tukajikite katika tiba ya mti huu. Unatumika hasa hasa katika masuala gani? Unatumika hasa hasa katika kutibu mambo gani? Mti huu unahusika katika masuala mengi, masuala ya uchawi, kutibu masuala mbalimbali ya kichawi, lakini na maradhi ya kawaida. Sasa mimi katika video hii niliyokusudia, nimeyakusudia maradhi ya kawaida, na katika video nyingine tutaleta sasa ni namna gani hii inaweza kutibu maradhi ya kichawi, lakini vile vile kuweka kinga katika mwili na nyumba. Tutaenda kuangalia katika video ambayo itakayofuata. Sasa katika maradhi ya kawaida, mti huu au mmea huu unaweza ukatibu asthma, lakini vile vile unaweza kutibu mtu mwenye matatizo ya kupanuka kwa moyo. Kwa hiyo nitaelezea haya maradhi ya aina mbili, na kisha baada ya hapo nitakuwa nimemaliza katika video hii. Tukianza na maradhi ya asthma, mtazamaji, mmea huu au mkia huu wa fisi unaweza ukatibu maradhi ya asthma au pumu kwa njia rahisi kabisa, na mtu anaweza akapona kwa haraka. Sasa anachotakiwa kukifanya basi ni kutafuta mmea huu, na kisha baada ya kuchukua mmea huu anauunguza. Akishaunguza mmea huu atausaga na kupata unga au jivu lile, na baada ya hapo atatafuta asali, asali ambayo ni halisi, asali ya nyuki ambayo atachanganya pamoja, na atakuwa anaramba at least mara 3 mpaka mara 7 kwa siku moja. Anatumia kijiko kimoja cha mchanganyiko huo. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivi mara kwa mara, na ajitahidi kila siku hakikisha hawezi kuacha siku hata moja, na hii itaweza kuondoa maradhi ya asthma kwa muda wa siku 10 mpaka siku 21. Siku 10 mpaka siku 21 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo ataweza kupona asthma. Lakini vile vile kwa nyongeza tu, mtu ambaye atakuwa na asthma vile vile anaweza akatumia matembele, akachukua mmea huu, kisha akachukua na matembele akasaga, akatengeneza juisi, akawa anatumia ile juisi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi ataweza kupona maradhi hayo ya asthma. Hata yale mtu ambaye anakuwa kifua kinabana, kinakuwa kama vile kinapiga mruzi, basi hizi dawa ambazo nimezieleza hapa zinaweza zikamtatulia matatizo hayo. Tukiachana na haya, tunakwenda kwa hawa wenye matatizo ya moyo kupanuka. Basi kwa mwenye maradhi hayo anachotakiwa kukifanya ni kuchukua mmea huu wa mkia wa fisi, na baada ya kuchukua mmea huu anakwenda kuweka katika maji, analoweka, na yale maji atakuwa anatumia kunywa kikombe kimoja mara 3 kwa siku, na ni kwa muda wa siku 30. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kurejesha moyo wake ukawa katika hali ya kawaida, na maradhi hayo yakawa yenye kumtoka kabisa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, katika video hii nilichokuwa nimekuandalia ndo hicho. Katika video inayokuja ambayo nitaizungumzia huu mti, tutakwenda kuangalia sasa maradhi ya kichawi na namna gani ya kuweza kufanya kinga aidha katika mwili au katika nyumba. Tutakwenda kuangalia katika video inayofuata. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.